Karibu sana mtazamaji wetu. Operesheni ya kijeshi iliyotekelezwa dhidi ya walowezi katika eneo la Ramot Al-Quds iliyokaliwa kwa mabavu imewaua walowezi wa Kizayuni wasiopungua sita na kuwajeruhi wengine 15, hali ambayo imeonyesha kwa mara nyingine udhaifu wa mfumo wa kiusalama wa utawala wa Kizayuni. Vyombo vya habari vya Kiyahudi vimeripoti kuwa wanamgambo wawili wa Kipalestina walitekeleza shambulio hilo kwa barabara ya makazi ya walowezi ya Ramot kaskazini mwa Al-Quds siku ya Jumatatu. Washambulizi hao walifyatua risasi kwa umbali wa karibu wakiwalenga walowezi waliokuwa ndani ya basi na wengine waliokuwa pembezoni mwa barabara, kwa mujibu wa kituo cha habari cha Israel cha Chaneli 12. Ripoti za awali zimethibitisha vifo vya walowezi sita huku wengine takriban 20 wakijeruhiwa, angalau sita kati yao wakiwa katika hali mbaya. Huduma za dharura za Israel zimetambua idadi kadhaa ya majeraha makubwa ikiwemo watatu walio kwenye hali mbaya zaidi. Polisi wa utawala unaokalia kwa mabavu wamesema kuwa washambuliaji wote wawili walifariki mahali pa tukio, ingawa bado utambulisho wao haujawekwa wazi kwa vyombo vya habari. Picha kutoka eneo la tukio zinaonyesha uwepo mkubwa wa vikosi vya utawala wa Kizayuni, jambo linaloonyesha ongezeko la hofu miongoni mwa walowezi baada ya tukio hilo. Tukio hili asubuhi mapema ya leo limeweza kuleta taharuki kubwa miongoni mwa raia wa Israel dhidi ya shambulizi kubwa ambalo limefanyika, na hofu kubwa ikipelekea kuonekana kwamba huenda shambulizi hili limepangwa na wanamgambo wa Hamas au wanamgambo wa Al-Quds kutoka nchini Palestina. Hatua za kuidhoofisha Israel zinazidi kuendelea kwa vikundi vya wanamgambo kutoka nchini Palestina zikitetea maslahi ya raia wa Gaza ambao kwa kipindi kirefu sasa wamekuwa wakitaabika dhidi ya mashambulizi ambayo yamekuwa yakitokea katika ukanda huo. Huku hali ikizidi kuwa tete, mtazamaji wetu, basi salia na chaneli yetu hapa hapa ili uweze kufahamu kwa kina dhidi ya yote ambayo yanajiri katika ukanda wa Mashariki ya Kati, ambapo tutakuletea taarifa zaidi kuhusiana na chote ambacho kitakuja kujiri dhidi ya mashambulizi haya. Lakini hofu kubwa ni kwamba huenda Israel ikitanua mashambulizi yake ya kuweza kulipiza kisasi dhidi ya shambulizi hili la leo asubuhi. Mtazamaji, jiunge nasi kila siku, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.